Mwana Has_Billion ni kaka wa marehemu, namzungumzia BananaZoro ambaye ni kaka wa marehemu MaundaZoro. Amefunguka na kuelezea namna ambavyo taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba dada yake amefariki ni za kweli, na amethibitisha hilo pia kwa kutumia akaunti yake hii mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Familia ya Zahiri Ali Zorro, tunasikitika kutangaza kifo cha binti ama dada yetu Maunda Helen Zorro kilichotokea jana kwa ajali ya gari. Ajali hiyo imetokea Kigamboni jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi zitatoka baadaye. Msiba upo Maweni Kigamboni, nyumbani kwa Mzee Zorro. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika BananaZoro kama sehemu mojawapo pia kutoa taarifa juu ya kifo cha binti yao ama dada yao. Lakini pia hii taarifa nadhani tulikuwa tumeshaipata kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanaelezea namna ambavyo msiba huu ulikuwa umejitokeza mpaka umauti ukamkuta. Na miongoni mwa sehemu ambazo tuliwawekea pia hii taarifa ni kupitia HBTV_Hasbillion kwenye akaunti yetu ya Instagram, tuliwapa taarifa hii kwa undani kabisa. Lakini pia kutoka kwenye mitandao mingine pia, kwa mfano moja kati ya mitandao ambao nilifanikiwa kuweza kuipata pia hii habari ulikuwa ni mtandao ambao ulikuwa umeandika ujumbe ambao unasomeka hivi: msanii wa Bongo Flava MaundaZoro amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo, na kaka wa marehemu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava BananaZoro amethibitisha taarifa hii ya kwamba ni taarifa ya kweli. Alisema hadi kufikia jana jioni walikuwa pamoja na Maunda kwenye msiba wa rafiki yao, lakini baadaye akapata taarifa kuwa Maunda pia amefariki. Nimezipata hizo taarifa na ndiyo naelekea hospitali ya Kigamboni. Taarifa ni za kweli, tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo wa rafiki yetu mwingine wa karibu. Nilikuwa naye Maunda hadi majira saa 11, saa 12 jioni hivi. Then baadaye nikarudi nyumbani kulala, maana msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa Toangoma. Lakini kwa taarifa zaidi za msiba huo nitawaletea hapo baadaye nitakapokuwa nimetoka hospitali. Chanzo cha kifo ni ajali ya gari. Nimeachana na Maunda majira ya saa 12 jioni. Ajali ameipata majira ya saa 4 ya usiku, ila sina uhakika sana muda ambao alipata hiyo ajali kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo ninafika hospitalini na baadaye nitarudi nyumbani, nitazipata taarifa hizo kwa uhakika. Ni taarifa ambayo iliweza kupatikana huko. Watu wameandika vingi, wameongea vingi kupitia HBTV_Hasbillion, pia Instagram tulikuwa tushasogezea hiyo habari, na tutaendelea pia kuwasogezea habari zingine kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kujitokeza. Endelea kwa Samia Has_Billion ili endelee pia kuzipokea update zingine ambazo tutakuwa tumezileta kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini kabla sijakuacha mwana Has_Billion, naomba nikuache na hii hapa.
Hello Tanzania, hello mwana HBTV, mwana Rick Media, tuko hapa lakini mbele yenu hapa bwana, niko na kaka yangu, sijui anko wangu, yuko smart, very smart, lakini pembeni pia yuko na kaka manager au uncle manager, uncle manager au kaka manager, dogo manager. Okay, tupo na dogo manager lakini tuko na BananaZoro. By the way, eti?
Chief Kimweri, my manager. Yeah.
Naomba nikusalimie, sijui shikamoo.
Marhaba, jambo.
Thank you. Na naomba nifahamu labda tuko hapa kwa ajili ya Rich Mavoko.
The billionaire kid.
Yeah.
Lakini imekuwa ni muda sasa hatujamwona Rich Mavoko kwenye hii tasnia. Sijui alikimbilia wapi, lakini pia hata nyie watu wake wa karibu tunaweza kusema hivyo, mlikuwa kama kimya hivi, hakuna yani information yoyote ambayo mnaitoa kwa ajili ya Rich Mavoko, like yuko huku yuko kule, afu tumeshangaa sasa hivi uko hapa
Yeah, ndo leo tumekuja hapa, tumealikwa kama vile wageni. Yes, na siamini kwamba alikuwa yuko mbali. Nafikiri alikuwa yuko jikoni. Yeah. Ndo maana tuko hapa wote tuingie ndani tukaone sasa tumeandaliwa nini mapishi.
jikoni almost mwaka, si tunakufa na njaa.
Sisi wote tukasubiri mapishi yalopikwa hayo miaka kadhaa sasa.
Lakini pia imekuwa ni jambo zuri, tumeona wasanii mbalimbali wamefika hapa kumsupport Rich Mavoko na amekuja na hii hapa. Labda idea nikikuuliza nitakuwa nimekosea.
Nini?
Nikikuuliza idea ya hiki kitu
I have no idea. I have no idea.
hujui chochote. Wewe mwenyewe umesubiria kupikiwa.
Yeah.
Okay, sasa BananaZoro, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini pia muziki wako sasa hivi tunaona kama
Yeah, we are working on that. Leo kwanza kwa sababu tuko siku ya Rich Mavoko. Mavoko kama Mavoko. Yeah, miziki yangu bado tunaendelea kuishughulikia, iko jikoni.
naona kuna kitu hapo juu sijaelewa tafsiri yake. Eti dogo meneja. Dogo meneja, tafadhali niambie.
Yeah.
Nimemuona hapo namuuliza BananaZoro ananikimbia kwa nini?
Ah, no, hapana, labda si labda hajaelewa swali lako.
Hawezi kuwa hajaelewa.
Swali lako lilikuwa linahusu, labda naweza nikalijibu.
Okay. Nimeona kama amechomeka, kama sijui ni chanuo, sijui ni kitana ni nini.
Ah, no, it's just a style. Anapenda kutembea na vitana. Ndivyo alivyo.
Anahofia like nywele zinaweza zikachambuka chambuka.
No, anapenda kutembea na vitana.
Yasiwe kama ya baba yetu, ujue Mrisho Mpoto juzi amepata, tumeona vitu vikubwa pale.
No, anapenda. It's just like a style. Kama wewe ulivyovaa hijabu na ndivyo yeye alivyochomeka hicho kitana. It's okay.
Lakini pia tumeona hapa, nimemuuliza kuhusu swala la muziki wake, amesema ya kwamba anafanya kazi kwenye hilo. Labda wewe kama dogo meneja amenitambulisha hivyo.
No, my name is Chief Kimweri. Tunataniana, ni mtani wangu. Yeah, my name is Chief Kimweri, ni manager wa BananaZoro and B Band. Kama alivyokuambia kwamba tumekaa pia hatuja release nyimbo mpya, lakini tuko jikoni tunapika, nadhani ndani ya miezi miwili mitatu inshallah tutaanza kutoa, tuta release nyimbo mpya na tutawaita tena kwenye hafla kama hii kwa ajili ya kutambulisha nyimbo zake.
Lakini pia juzi tuliona kama alikuwa na show hivi kwa Shishi kule, sijui ilikuwa ni show ile, sijui mlikuwa tu mnajiburudisha. Tumeona ameweza kufanya.
No, tuna program za mwaka mzima. Kwa hiyo hizo program kama ukifuatilia B-Band, ukienda kwenye Insta page ya B-Band utaona program zetu za mwaka mzima. Kwa hiyo sisi sio kwamba hatupo, no, tupo mwaka mzima, tuna ratiba. Kwa hiyo ukifuatilia ratiba zetu utajua tuko wapi, siku gani, tunafanya nini. Ndio.
Lakini kuna kipi ambacho labda tunakitegemea? Umesema baada ya miezi kama mitatu hivi tutakuwa tayari tusha.
Hiyo nimeongea tu just a number, lakini anytime from now, kwa sababu tumekaa jikoni muda mrefu, anytime from now tuta release nyimbo za BananaZoro na mtaweza kupata fans base yetu wanahitaji nyimbo mpya, tutawapatia nyimbo mpya, lakini program zetu za mwaka mzima pia zinaendelea. Wapenzi wetu watutafute kokote kule tunapokuwepo, waje wa enjoy the music.
Okay, na umepata mwaliko wa kuja hapa, unamzungumziaje au unauonaje sasa hivi ujio huu wa Rich Mavoko, ingawa bado hatujamuona rasmi amekuja kivipi, lakini naamini nyie mko nyuma yake mnaelewa vitu hivi, unauonaje labda?
Rich Mavoko na mheshimu, ni msanii mwanamuziki mkubwa. Watu tuliokaa kwenye game kwa miaka 15 tunamjua Rich Mavoko ni nani. Kwa hiyo tumekuja, hata mimi nimekuja kwa ajili ya kupata ile surprise ambayo ametuandalia. Kwa hiyo siwezi kuongea mambo mengi kuhusiana na yeye, mimi namjua huko nyuma, lakini kwa hiki alichotuandalia sasa hivi basi tusubirie, tuingie ndani tujue ametuandalia
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,